Hii ni Habari Kwanza.
Baada ya klabu ya Simba kumtambulisha CEO wao mpya Imani Kajula, basi vipaumbele vifuatavyo amevitaja kwamba anapoanza kazi na klabu ya Simba basi vipaumbele hivi atavifanya ili mradi Simba iweze kuendelea na kupata mafanikio makubwa. Tukianza na kipaumbele cha kwanza, kufanikisha zoezi la transformation ambapo wanachama wote wa Simba watakuwa wanahisa. Ukitizama kwa sasa hivi Simba Sports Club wanahisa ambao ni wanachama pamoja na viongozi wa Simba wanamiliki hisa 51%, ambapo in case kwamba zoezi hilo la transformation litapokamilika, basi wanachama wote wa klabu ya Simba pamoja na viongozi wa Simba watakuwa na ruhusa ya kumiliki hisa hizo kwa 51%. Kazi ya pili ni kazi ya kuijenga Simba kama taasisi imara zaidi ndani na nje ya uwanja. CEO mpya wa Simba Imani Kajula amesema kwamba kazi ya kuijenga Simba kama taasisi imara zaidi ndani na nje ya uwanja itaiwezesha Simba kujulikana vyema duniani pamoja na Afrika kwa ujumla, ili Simba iweze kujulikana kama taasisi ambayo ina nguvu zaidi duniani. CEO huyo amesema hayo akiwa anaelezea ni vitu gani ambavyo atavifanya atapoanza kazi kama CEO mpya wa klabu ya Simba. Kipaumbele cha tatu pia kuvutia udhamini nje ya mipaka ya Tanzania. Ameyasema hayo kwamba atafanya kazi ya kutafuta wadhamini ambao wataisaidia Simba kujulikana pamoja na fedha ambazo atazitoa kupitia mikataba, kupitia matangazo, kupitia udhamini wa jezi, kupitia udhamini wa jezi za mazoezi hadi viwanja vya mazoezi. Hata hivyo, ameeleza kuwa udhamini huo utaisaidia Simba kwenye nyanja mbalimbali na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo watu wengi wataiona Simba kama timu ambayo ina uwekezaji mzuri pamoja na wadhamini wakubwa ambao wataisaidia Simba nje ya mipaka ya Afrika. Kipengele cha tatu, kuimarisha mitandao ya kijamii, ambapo kupitia mitandao ya kijamii basi klabu ya Simba itaweza kutafuta fedha ambazo zitaisaidia Simba kwenye kuimarisha chapa yao pamoja na timu kwa ujumla. Kupitia mitandao ya kijamii ya YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, klabu ya Simba itafahamika kutokana na kuwa na followers wengi, kuwa na likes, kuwa na comments pamoja na kuwa na viewers wengi ambao watatamani kuingia kwenye app ya Simba app, watatamani kuingia kwenye akaunti ya YouTube ya Simba ili mradi kuangalia ni kitu gani klabu hii ya Simba inafanya. Kipaumbele chengine, Simba inahitaji mataji zaidi kwa nguvu ya fedha. Imani Kajula, CEO mpya wa klabu ya Simba, ameeleza kuwa kwenye uongozi wake atasababisha Simba iwe na mataji mengi ili mradi iwe na nguvu ya fedha. Anasema kuwa ili klabu ipate mataji mengi, basi nguvu ya fedha lazima iimarike ili klabu iweze kupata nguvu kubwa ya kupata mataji. Ili upate mataji ni lazima uwe na wachezaji wengi wazuri ambao wataisaidia timu kwenye kutafuta mataji pamoja na uwezo wao mkubwa wa kucheza ndani ya uwanja. Kipaumbele chengine, maendeleo ya klabu yetu kwenye upande wa viwanja vya mazoezi. Ameeleza hayo akiutolea mfano uwanja wa Bunju Mo Arena Complex ambao upo nchini Tanzania, Dar es Salaam Bunju, ambapo ameeleza kuwa uwanja huo unahitajika kufanyiwa maendeleo, yani kwani wanahitaji kupata sehemu ambazo watu watakaa pamoja na kupanua kiwanja ambacho kinafanyika kwenye michezo ya klabu ya Simba Queens ya wanawake pamoja na klabu ya Simba ya wanaume, ambapo huwa wanaotumia uwanja huo kama uwanja wa mazoezi. Pia ameeleza kuwa ataweka ushirikiano mzuri na bodi pamoja na wanachama pamoja na washirika ambao watashirikiana nao kwenye kuhakikisha klabu ya Simba inafanya mipango yao na inaweka mipango yao vizuri, ili mradi klabu hiyo iweze kuwa na umoja, haswa kwenye kuhakikisha kuwa wanachama pamoja na washirika wanakuwa kwenye umoja, haswa kwenye kipindi Cha kufanya transformation ya klabu ya Simba, basi wanachama wanatakiwa wawe karibu na viongozi wa Simba ambapo wana uwezo wa kutoa views zao kuhusiana na kitu gani kifanyike na kitu gani kisifanyike, kitu gani kimeenda hivi na kitu gani hakijaenda hivi. Pia kipengele chengine, kuweka mwendelezo mzuri. Hapa kwenye mwendelezo mzuri kwa Kiingereza anamaanisha kwamba kuweka consistency, yani in case kwamba klabu ya Simba itahitaji kuanza mradi fulani, basi mradi huo utakuwa na mwendelezo mzuri. In case klabu ya Simba itapotaka kuanzisha brand fulani, basi brand hiyo iweze kwenda vizuri kwenye markets. In case kwamba yeye ni mtu wa markets ambaye amebobea kwenye biashara, basi ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuweka mwendelezo mzuri ambapo atakuwa na coordinate vizuri na viongozi wengine ambao wataisaidia klabu ya Simba kuweka consistency nzuri kwenye brand zao ambazo kwenye biashara, ambapo in case wakiweka business planning basi itawasaidia wao kwa ujumla. Kipengele chengine, kuijenga brand ya Simba nje ya mipaka ya Afrika, ambapo ameeleza kwamba watabuni bidhaa mpya ambazo zitaisaidia klabu ya Simba kupata mapato nje ya mipaka ya Afrika, hata pia nje ya mipaka ya dunia, ambapo kwa sasa hivi brand ya Simba imekuwa ni brand bora zaidi kwa Afrika, ambapo imekuwa ikifanya vizuri haswa kwenye mashindano ya CAF Champions League pamoja na mashindano ya CAF Confederation, ambapo klabu ya Simba imekuwa ikifika hatua za robo fainali wakifanya vizuri kwenye mashindano hayo ya club ya soka barani Afrika. Kipengele chengine, kuajiri watu wenye uzoefu mkubwa. Hapo ametolea mfano kwenye digital media za Simba, wanahitaji watu ambao watakuwa na uzoefu mkubwa, wanahitaji watu ambao watakuwa na akili kubwa ya kuhakikisha kwamba contents ambazo zinapanda kwenye digital media za Simba zitakuwa zinafanyiwa kazi kweli kweli. Pia kupata watu wa IT ambao wataisaidia timu kwenye kurasimisha contents ambazo zitakuwa zinapanda, contents ambazo zitakuwa zina ubora wa hali ya juu, contents ambazo zitaonekana kuwa ni contents bora zaidi kwa Simba kwa sasa hivi. Pia ya mwisho, kipengele cha mwisho ambacho amesema kwamba kuweka investment kwenye academies. Kwa sasa hivi timu kama Simba inahitaji kuwa na academy bora ambayo itasaidia kupata vijana ambao wataisaidia Simba kwenye future. Kwa sasa timu nyingi zimekuwa zikiweka future planning kwenye kutafuta wachezaji, kutengeneza wachezaji ambao wataisaidia Simba. Ukitizama kwenye klabu ya Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wametokea kwenye academy. Ukimtizama Jonas Gerald Mkude, mchezaji ambaye alikuwa akiitumikia Simba B tangu ambapo Simba ilipokuwa ikitafuta wachezaji ambao wataisaidia Simba kwenye kuhakikisha kujenga jina kwenye mashindano ya CAF Champions League, ambapo wachezaji kadhaa wa Simba wamekuwa wakipata nafasi, ambao waliopata nafasi kwa sasa hivi wachezaji wengi wa Simba ambao wamepata nafasi kwenye kikosi cha Simba, basi kuna wachezaji ambao zao lao lilikuwa zao la academy. Ukimtizama Mkude ni mchezaji ambaye amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza michezo mingi ndani ya Simba. Hii inaonyesha kwamba investment ambayo iliwekwa kwenye academy kipindi hicho ilizaa matunda na kupata wachezaji kama kina Jonas Gerald Mkude. Kwa sasa Imani Kajula amesema kwamba lengo hilo la kuweka investment kwenye academy litaisaidia klabu ya Simba kwenye nyanja mbalimbali, ambapo watapata nafasi ya kupata wachezaji wazuri ambao wataisaidia Simba kwenye future planning yao.
Hii ni habari kwanza.